Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Kwa siku ya leo utakuwa nami Ernesta Mtasiwa. Miongoni mwa magazeti yaliyotufikia studio kwa siku ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Nikiangazia katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti Mwananchi, habari kuu inasema vigogo wapigaji polisi wasakwa. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema waliotajwa na CAG wajiandae, Mwinyi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali inafanya uhakiki wa taarifa inayotolewa na mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kuwachukulia hatua watendaji wote. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema kila mwezi ndoa 300 zavunjika. Kamati ya Bunge ya Huduma Maendeleo Jamii imeshtushwa na kasi ya kuvunjika kwa ndoa nchini, huku mkoa wa Dar es Salaam pekee ukiwa na ndoa zaidi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8. Lakini pia ijue taaluma ya watu sita. Ijue taaluma ya watu sita nchini. Licha ya serikali kuweka msisitizo katika kuzalisha wataalamu wa kada zinazohudumia jamii, zipo taaluma muhimu nchini zinazotolewa katika taasisi yoyote ya elimu ya juu. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 13, 14 pamoja na ukurasa wa 15. Habari nyingine inasema kishindo cha Ruto. Amzima tena Odinga mahakamani. Raila asema anaheshimu ila hakubaliani. Wanasheria wasomi wafunguka cha kujifunza uchaguzi Kenya. Habari nyingine inasema wadau wafungua kesi kupinga tozo. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na kukamata gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kuu inasema bilioni 55 kuwezesha vijana mikoa mitano kuepuka ukimwi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Walioiba fedha Zanzibar kukiona. Dkt. Mwinyi asema hawatasalimika, ateua bosi Zaeka. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2. Majaliwa ataka uadilifu ujenzi mji serikali. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Mjomba asimulia kujiamini kwa askofu aliyeomba kifo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7. Lakini pia Ruto ahidi uwazi utawala wa sheria Kenya. Habari hii pia utaikuta katika ukurasa wa 3. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema adaiwa kumuua baba kushindwa kumtafutia mke. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia bei ya nafaka yazidi kupanda, wananchi waeleza machungu wanayoyapitia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Samia apanda boti Zanzibar hadi Dar, alipa nauli kamili. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2. Mwinyi akerwa wizi wa mabilioni serikalini. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4. Raila Odinga akubali yaishe. Habari hii pia unaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti Nipashe, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, Simba yafanya umafia, wacheka kila kitu sasa fresh. Lakini pia Yanga yalipa kafu Kisinda acheze. TFF ya kaza ya mtaka Kambole, meneja wake kuna siasa. Lakini pia Mwakinyo yamemkuta mazito. Bondia huyo amefanya mahojiano kabambe na Mwanaspoti katika ukurasa wa 16. Nikiangazia katika kurasa za nyuma, nikianza na gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani, habari kuu inasema hii sasa ni fitna. Baren amwambia Kane asisaini Spurs ili wambebe mwakani. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, Antony aahidi mabao mengi zaidi United.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21. Habari nyingine inasema Yanga na Kisinda sasa kimeumana, lakini pia TFF yatoa sababu usajili wake. TFF yatoa sababu usajili wake kuwa Nabi atema cheche akionya. Lakini pia Simba yatangaza operesheni tatu kali. Nikiweka kando gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo katika kurasa za nyuma, habari kuu inasema wachezaji 20 kuwania tozo Uganda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22. Fiesta yazindua kwa staili yake, lakini inapatikana katika ukurasa wa 23. Yanga Azam mechi ya kisasi, lakini pia Twiga Stars Botswana zashindwa kutambiana. Nikitamatisha na gazeti la Mwananchi upande wa michezo, Yanga Azam FC ni ubabe record, lakini pia sakata la Kisinda la tikisa, wadau wafunguka. Na hii ndiyo tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti. Ulikuwa nami Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, elimu kwanza.